Hali nchini Burundi inavyozidi kudorora, Baraza la Usalama na Amani la Umoja wa Afrika limependekeza kupelekwa kwa wanajeshi 5,000 nchini humo. Hatua hii inanuiwa kuzuia kile kinachoelezewa kuwa mauaji yaliyo na misingi ya kikabila. Vikosi hivyo ni vya kutoka muungano wa wanajeshi ulioundwa na nchi wanachama wa ukanda wa mashariki mwa Afrika mwaka 2003. Nchi hizo ni pamoja na Kenya, Uganda, Ushelisheli, Uhabeshi, Komoro, Sudan, Rwanda, Tanzania pamoja na Somalia. Hayo yakijiri mjini Geneva, Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu limependekeza vikwazo vya usafiri dhidi ya viongozi wanaochochea mauaji ya raia nchini Burundi. Katika mkutano maalum kuhusu Burundi, wawakilishi wa nchi wanachama wamesema kuwa hatua hii ni njia ya kuzuia mauaji ya halaiki yanayohofiwa kuzuka upya kule Burundi.
The time for piecemeal responses and fiddling around the edges is over. The situation in Burundi demands a robust, decisive response from the international community. I called last month on the Security Council to consider all possible steps to stop the ongoing violence and prevent a regional conflict, including travel bans and asset freezes.
States is deeply alarmed by the spiraling violence in Burundi perpetrated or directed by government and non-government actors alike. President Nkurunziza's pursuit of a third term in office has led to a humanitarian, economic, and security crisis, which in turn has resulted in more than 200,000 Burundians fleeing for neighboring countries. The United States strongly believes that the international community must use all the tools available to push for an immediate end of the cycle of violence perpetrated by both the security forces and elements of the armed opposition.
Vikwazo hivi vinawalenga viongozi kutoka pande za serikali na upinzani ambao wanashukiwa kuendekeza ukiukaji wa haki za binadamu na mauaji dhidi ya wananchi wa Burundi. Alex Kiarie, QTV.